Mimi nimefanya interview na madaktari wengi wakubwa duniani, unamuuliza je, wale wanaoitwa masuper wenye super speciality, unamuuliza kwamba ehe, sawa sawa, nimekuelewa. Sasa tukichanjwa wote hatutaambukizwa? Anasema hapana, bado unaweza kuambukizwa. Mwambia nikichanjwa, je, niache kuvaa maski? Ah, unavaa maski. Nikichanjwa, je, naweza kuendelea na maisha ya kawaida? Ah, hakuna haja ya kuendelea na maisha ya kawaida. Nikichanjwa, je, si utaambukizwa? Utaambukizwa. Sasa kuchanja kunanisaidia nini? Sasa si nyie kule wazungu mnachanjwa, chanjeni basi nyie muimalize, msije huku kwetu. Sisi tubaki hivi hivi. Sasa si nyie mchanjwe kule, mmeshamaliza nyie, sisi tutakuja kwenu. Si corona huyu tunaishi naye tu. Hana neno. Hana neno. Na wala sisi hatusemi kwamba hayupo, tumezoeana. Ukichanjwa uache kuvaa barakoa, eti vaa. Je, ukichanjwa hutaambukiza wengine? Utaambukiza. Ukichanjwa je, sasa kwa nini nachanjwa? Mna agenda gani kuchanja watu? Na maandiko alafu najua kabisa eti kwa sababu limeanzia Ulaya. Yaani sisi wa Afrika tumekuwa wajinga, eti kila linaloanzia Ulaya liko sahihi. Eti kwa sababu wazungu mpaka Ujerumani. Mimi nilizaliwa kwa saa kama hii. Unapowaona wengine hawaongei usiwalaumu. Sio saa yao. Sio wito wao. Mimi ndio wito wangu. Piga ua garagaza. Safari watafariki watu kama mende. Mimi nitaanza na yule wa kwanza ili wote mjifunze. Yule wa kwanza atakayeanza, namwambia ufe. Alafu ti. Alafu namwambia wa pili. Kuna wengine wanashadadia mimi nimeshachanjwa. Tutaomba na wenyewe kwamba na kila anayejidai kwenda kuchanjwa, anayechanja afe na anayechanjwa afe. Kwa sababu kuna wengine wanawaaminisha watu, mimi nimechanjwa, hamna problem. Kumbe kachanjwa feki. Hata kama ukichanjwa feki, ufe tu. Hata kama ukichanjwa maji au maziwa, ufe. Hata kama ukichanjwa juisi, ufe. Maana unataka kuaminisha watu wa Bwana afu wachanjwe, kumbe taasisi ya kishetani. Leo tunakuja kinyume na taasisi za kishetani duniani. Bomoa, sambaratisha, finish. Kwa jina la Yesu. Tunaamuru taasisi za kishetani ziumbuke kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mwangalie aliyetulia sana. Muulize, umekuja kushawishi watu wachanje au umekuja nyumbani kwenye free corona life? Hapa corona haipo. Wangapi wanakumbuka tulipozungushia ukuta wa moto? Eti wanafikiri tulikuwa tunacheza siku ile. Tulizungusha ukuta wa moto huko, tumefunga siku zetu tatu, tukasema hamna corona hapa. Mtuombe tuwazungushie ukuta wa moto. Mimi wala unasikia na hizi itakuwa corona. Of course na mimi nasikia kifua kinabana. Nasema wewe wapi? Alafu nasahau. Shida nataka uanze kufanya mbona kifua unajicheck check. Mbona kina bana? Alafu napumua. Kama ni yenyewe nini? Ni yenyewe nini? Itakuwa yenyewe hii. Paka ni mnyama au ni mtu? Paka ni mnyama au ni mtu? Lakini akiwa ndani ya nyumba si mnalala na yeye yuko ndani ya nyumba bila neno. Ndivyo alivyo corona, tumeshamzoea. Yaani yupo na sisi tunaendelea na shughuli zetu. Hatukatai kwamba na shughuli zetu tunaendelea. Ama yupo au hayupo atajijua mwenyewe. Lakini nisikize vizuri, lakini huyo dada amenipataje mimi? Alianza kusikiliza mafundisho Ya jinsi watu wanavyochukuliwa msukule wako hai. Yuko kule Ujerumani akasikiza mkutano wa Tanga, watu wanasema nasikia wananiambia, akasema hii si ndio ya kwangu. Akaanza akatafuta, akapiga simu bungeni, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namuuliza mtu mmoja anaitwa Askofu Gwajima, sasa hivi ni mbunge. Kwenye bunge wakampa namba ya simu, akanipigia mimi, nimepata simu yako pale bungeni na matatizo nini, anaelezea sasa. Nasikia hata hapa nasikia sauti. Nikamuuliza, unapoongea na mimi wanakwambiaje? Yaani ukiwa unaongea naye wanamwambia, anasema wananiambia huyo muongo, achana naye, muongo huyo. Amewekewa chip akiwa anajifungua na akawekewa yeye na mwanae. Sikiza mwanae. Mwanae alipowekewa, amewekewa akiwa mdogo. Kwa hiyo mtoto anakuwa anawasikiliza wao, anajua ndio kawaida ya wanadamu wote. Anajua kila mtu yuko hivyo. Mtoto ukimkuta anachezea toi moja tu, anasema dalili za kwanza alimwona mtoto wake unamwekea matoi kama 50, anachezea moja tu. Halafu anakuwa anageuka anakwenda, anageuka anakwenda, geuka anakwenda, geuka anakwenda. Na anasema wanashirikiana watu wanaofanya kazi kwenye mahospitali hapa kwetu. Utamsikia huyo dada mwenyewe atakwambia hospitali fulani, hospitali fulani, hospitali fulani. Na huyo dada anang'ang'ana arudi Tanzania, ilishashindikana. Hawezi kurudi. Akisema tuende ubalozini, wanambonyeza mahali, wanamwambia utakoma. Wana control mawazo yake, wanazungumza naye, anawasikia. Chip. Leo hii tujipeleke wenyewe, niwekeeni. Hata kama tungekuwa hatujasoma, kile kitendo cha kufumba macho ukafungua mdomo ukamwambia mtu weka chochote mdomoni utakacho, nao ni uchizi. Kwamba sijasoma eti fungua mdomo nikuwekee, fumba macho, fungua mdomo, weka. Eti sisi tukatege tuchomwe. Alafu wale watu tuliowaamini, tumekuamini wewe ni daktari, tumekusomesha. Badala ya kusimamia kwenye ukweli useme hela nichukiwe, wacha niseme ukweli, sikilizeni, hata mimi daktari mwenzenu, hii chanjo naona ina kasoro. Sasa mimi askofu nikisema hivyo wenzangu watanichukia. Wewe si umeapa? Udaktari si ni kama uchungaji? Wewe unashindwaje? Mimi wao watanichukia. Wale waovu wana nguvu, taasisi za kiovu zina nguvu, zinauaga watu. Ukidai kimbelembele kuzipinga, unafariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Ila mimi ng'o, sifi ng'o. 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 Sifi, nimekataa, nimegoma. Takubabua mpaka wewe ufe. We will scientifically speak about this. We will tell you, present your paper on how safe is the corona vaccine. Present your paper. Tell us the content and allow us, give us time to analyze the content. Wewe weka paper hapa. Utuambie kiasi gani hii chanjo ya corona ni salama, na utupe muda na sisi tuifanyie utafiti hii content ya hii vaccine. Tupe muda. Sisi ni taifa. Sio tu kwamba jamani Ujerumani tayari, Uingereza tayari, Kenya tayari, Rwanda tayari, inatuhusu nini? Tayari ni wao.